Mtangazaji maarufu hapa nchini Tanzania Salama Jabir ameweka chapisho la picha katika mtandao wake wa Instagram akiwa na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa maarufu kama Bulldozer. Na hiyo picha ambayo Salama Jabir ameposti kwenye page yake ya Instagram, anaonekana akiwa ameshikwa mkono na Mwamposa na mkono mwingine Mwamposa amemshika kwenye bega, alafu Salama Jabir amefunga macho na wote wanaonekana kwenye ishara ya kuomba. So hapa Mwamposa anamwombea Salama Jabir. Maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba je, inawezekana Salama amebadilisha dini na kuokoka? Kwa sababu Salama Jabir ni Muislam, lakini kwa yale ambayo ana trend ni kwamba vipi Salama ameokoka, kwa picha hiyo ambayo ameposti kwenye page yake ya Instagram. Kwenye picha hiyo Salama Jabir aliyoiposti amesindikiza na caption inayosomeka Mama I made it. Ni kama kuna kitendo ambacho amekifanikisha na anafurahia nacho na anamwambia mama kwamba amefanikisha. Sasa komenti huku nyingi kweli pia kwa wasanii na watu wengine tofauti tofauti. Nimeona comment ya kwake Maua Sama ameweka emoji ya kopa kopa hapa. Nimeiona comment ya kwake msanii Dayna Nyange pia ameweka emoji ya kopa kopa kuonyesha kwamba amefurahishwa. Huyu mwingine anasema huna baya Salama, Mungu akupe kila hitaji la moyo wako, na akawa anakumbusha kwamba alimbebaga Bolt trip ya 11,000, Salama akampa 20,000. Ukasema chenchi baki nayo, uliniokoa sana kwenye hesabu ya tajiri ilikuwa bado hiyo hiyo 20,000 na tajiri alikuwa amenipa dakika 30 kama sijatuma hela yake anazima gari. So ni jamaa pia amekuja hapa kumshukuru Salama Jabir. Huyu mwingine anamwambia praise God my way. Nimeona Salama amekuja kuilike comment hii, lakini pia mwingine akasema kwamba welcome Salama, ni kama anamkaribisha kwa sababu kuna wengine wanaamini amebadilisha dini au ameokoka. Wengine huko ameweka emoji za kopa kopa kufurahi. Mwingine huyu amekuja kuandika Mungu wetu sote, kumaanisha kwamba hata kama ni Muislam anaweza akasali tu kwenye dini nyingine. Huyu akasema kubwa kuliko. Huyu mwingine akasema kwamba na kweli Mungu amekufanya uwe na thamani, utazidi kuwa hodari zaidi na zaidi. Huyu mwingine akasema wao, mdada mzuri, Mungu akujaze baraka zaidi na zaidi. Mwingine akasema mimi ni nani nipinge uwepo wa Mungu? So hawa ni wale wengi ambao wamefurahishwa na kitendo ambacho amekifanya Salama Jabir kwa kuposti picha hiyo akiwa na mtumishi wa Mungu Mwamposa. Wewe kwako maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho amekiposti Salama Jabir au kwa kile ambacho kinaendelea, wengine wakidhani kwamba ameokoka? Weka maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.